Ajenda nne kuu za maendeleo ya serikali kuu zimesalia imara hata baada ya baadhi ya mawaziri kujiuzulu ili kuwania nafasi mbalimbali za kisiasa nchini katika uchaguzi mkuu ujao.
Before we allow any
Mawaziri wanaosimamia wizara muhimu ambazo zinaendesha ajenda nne kuu za maendeleo ikiwemo usalama, lishe bora, huduma ya afya kwa wote na ujenzi wa viwanda wamesalia afisini hata baada ya baadhi yao kudaiwa walikuwa na nia kujitosa katika ulingo wa kisiasa. Wizara ya usalama, hasa katika kipindi hiki cha siasa na uchaguzi mkuu Agosti 9, huenda umuhimu huo ulifanya Daktari Fred Matiang'i asalie mtumishi wa umma, ingawa Januari mwaka jana alitawazwa kama mzee wa jamii ya Kisii, hafla hiyo ikionekana kama ishara ya mustakabali wa kisiasa wa Matiang'i. Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Peter Munya pia alibadili nia yake ilipodhihiri kuwa atarejea katika siasa za kaunti ya Meru. Munya amesema uamuzi wake unalenga kumsaidia rais kutimiza ahadi yake kuhusu kapu la Kenya la chakula. Hata hivyo, yote hayawezi kutekelezwa endapo hakutaka uhakika wa afya bora. Huenda hiyo ikawa sababu ya Mutahi Kagwe kuendelea kuhudumu kwa ajili ya ajenda ya rais ya huduma bora za afya kwa wote. Katika utawala wake, rais aliwekeza zaidi katika uboreshaji wa miundo msingi kote nchini, hasa ujenzi wa barabara na nyumba za gharama nafuu. Waziri James Macharia ndiye mhusika wa kufanikisha ajenda hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa itachangia ustawishaji wa sekta ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Sekta ya viwanda, waziri anayehusika na sekta hiyo ya viwanda Betty Maina pia angali ofisini. Utekelezaji wa hayo unategemea fedha. Waziri Ukur Yatani aliyetarajiwa na wakazi wa Marsabit atapigania tena ugavana, amesema ataendelea kuhudumu ili rais atimize ahadi alizotoa. Wizara ya mawasiliano inayosimamiwa na Joe Mucheru pia ni muhimu, hasa katika kukuza teknolojia itakayowezesha maendeleo katika sekta tofauti. Mawaziri hao na wengine wanaendelea kuhudumu wamesalia na miezi 6 kukamilisha aliyobaki kwa ajili ya kufanikisha ajenda nne kuu za Rais Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, haijabainika ni nani au wapi watapewa majukumu zaidi ya kusimamia wizara za ambao wamejiuzulu kwa ajili ya kuwania nyadhifa za kisiasa. Giverson Maina, K24, Nairobi.